Jaeluti ni Mo. Kazunguka mbuyu. Huu ni usajili wa moto. Kama ni ubatizo basi ubatizo wa moto. Tumembatiza huyu mchezaji tukiwa baharini. Hatujambatiza huyu mchezaji tukiwa kwenye vijiwe vya kahawa. Wenzetu wanajadili namna gani warudishe hela kwa mfanyakazi wa ndani. Na muomba Ali Shabani Kamwe aitangazie, yani aombe, awaambie mashehe, wachungaji kuwepo na siku hata zisizopungua 3 za kuiombea Simba. Hawa wenzetu wanahitaji maombi, waombewe. Hawa ni ndugu zetu, tunaishi nao, tunafahamu matatizo yao, shida zao tunazijua.
Uchebe, mambo vipi?
Bwana, mimi niko njema kama kawaida.
Shwari. Umevaa shati ya bingwa.
Kama kawaida, si unajua hii jezi hapa bingwa. Umenielewa? Bingwa wa NBC, tumekuwa mabingwa wa Toyota Cup, tumekuwa mabingwa wa FA, tumekuwa mabingwa, umenielewa, wa ngao ya jamii, tumekuwa mabingwa wa kombe la Muungano. Makombe mangapi? Kama unaona hii jezi na kukela, beba na wewe ubingwa.
Hamna shida Uchebe. Uchebe bwana, taarifa ambazo tunazo hivi sasa, Balla Conte ni kijani na njano hivi sasa, ameshatambulishwa kabisa na Young Africans kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram. Lakini huko nyuma kulikuwa kuna kelele nyingi, kuna baadhi ya wachambuzi walikuwa wanasema kwamba Simba anaweza akawin hilo dili la kumsajili Balla Conte, lakini hivi sasa Young Africans wanaonekana kuwa wakatili na kumpata Balla Conte. Na inasemekana kingine kwamba wekundu wa Msimbazi mpaka sasa hivi hawajasajili mchezaji hata mmoja. Bado Young Africans anaendelea kuvizia vizia kwenye mawindo ya wekundu wa Msimbazi. Kwenu utambulisho wa Balla Conte mmeupokeaje?
Kwanza lazima sasa hivi watu waelewe. Umeelewa? Huu ni usajili wa moto. Kama ni ubatizo basi ubatizo wa moto. Tumembatiza huyu mchezaji tukiwa baharini. Hatujambatiza huyu mchezaji tukiwa kwenye vijiwe vya kahawa. Umenielewa? Na uzuri wa mchezaji mkubwa lazima afocus kwenye klabu kubwa. Klabu ambayo yenye uhakika kunyanyua kwapa. Umenielewa? Klabu ambayo ina uhakika kulala kwenye godoro safi. Sio mtu anaenda kula analala kwenye chaga akashindie energy. Hayo sio maisha. Umenielewa? Klabu ambayo haieleweki mbele wapi nyuma wapi. Ndio maana Balla Conte amekuja da Young African na leo amesign katua Jangwani. Umenielewa? Umeona ile kama anacheza na Engineer S draft. Ball Conte anamwambia ndo mimi ni mchezaji mkubwa.
Umeona hiyo?
Alafu kuna koni moja kaidondosha hivi. Kaambia upande wa pili nimewadondosha chali. Yaani amekula kelbo. Kabla hajaanza kucheza dakika 90 kelbo. Mtu kashapigwa pale chuma. Na ameshamwambia Engineer S. Simona pale kasukuma kama kete tatu hivi. Hawa hamjaangalia. Hamjapita kwenye peji za Yanga. Shida ndo inapokuja. Ameonekana pale amesukuma kete tatu. Nga nga nga. Engineer S kabaki ameganda akamwambia dondosha hiyo hapo. Ile maana kwamba unajua ni nini? Kelbo kuna mtu hapa tukianza ngao ya jamii. Balla Conte yuko pale. Kuna mtu anakula chuma tatu.
Kula chuma tatu.
Bora asilete timu.
Tena
Bora asilete.
kwa mara nyingine.
Mimi naambieni huu msimu unaokuja. Huu msimu unaokuja Susa Susa FC watasusa sana. Sasa yule mpaka kocha aliingilia. Mzee wa kususa, wa kuwatia kero, wa kuwaumiza wana Msimbazi. Anashindwa kutoa pesa, anapiga mahesabu. Sasa hivi anapiga hadi hesabu ya sindano aliyotoa Simba. Wewe ulifikia anaweza kumchukua Conte. Hadi sindano aliyotoa ya shilingi 50 sio shilingi 20, mimi sielewi inauzwa shilingi ngapi sindano. Kaiandikia kwenye matumizi na idai Simba. Wanipe hiyo bilioni 67 nitoe hela. Simba unaionaje? Ingeweza kumsajili huyo? Ingeweza kumsajili sasa niyokuwa. Yanga pale mwanangu imenyoka. Tumeambia tunahitaji jiwe tofali la nini la ubingwa. 5 days tumekusanya matofali 4200. Bilioni 1 na milioni 80. Nani anaweza kafanya hapa kwa Afrika hii? Siku 5 tukusanye bilioni 1. Mimi Uchebe Yanga nimo.
Kwenye tofali la ubingwa. Ila wenzetu wanajadili namna gani warudishe hela kwa mfanyakazi wa ndani. Oya, mimi nawaambieni msimu ujao Conte atawatesa sana. Alafu mzee yule kama mmefuatilia rekodi yake, hajawahi piga goli la karibu ndani ya kwenye tunasema 18 kwenye penalty zone, yeye adili nazo katikati ya uwanja au mita 150 ananyosha, funika goli. Sasa hebu niambie, ndio Pinipini Kamara yuko pale na macho yake utafikiri parachichi la kwenye ubaridi lina upele upele. Wewe unamuona yule nani Pinipini Kamara anaona vizuri yule? Sana shida ya macho yule. Haya ndio linapigwa shuti la nani? La Bolkante pale. Atadaka. Simba mimi nawaambia haiko serious.
Lakini Uchebe, Khalid Aucho inasemekana pia naye ataachana na Young Africans. Huenda Balla Conte ndiyo mrithi wa Khalid Aucho katika kikosi cha Young Africans.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Inaweza ikatokea akaondoka, lakini asilimia nyingi za Khalid Aucho kubaki ndani ya Yanga ipo kubwa sana. Sisi Khalid Aucho bado tunampenda, tunamhitaji, na sina kuona dalili ya kwamba Khalid Aucho anaweza kaondoka. Umenielewa? Khalid Aucho ametufanyia mengi wana Yanga. Hatuwezi kumjaji kwa umri wake. Kingekuwa kimeshuka kiwango sawa, lakini kwa umri wake sisi hatuwezi kumjaji. Bado tunamhitaji, ndio maana hakuna kijiji ambacho kinakosa wazee. Khalid Aucho ni mshauri mkubwa ndani ya klabu ya Yanga. Anaweza kuwashauri wachezaji nini tufanye tuweze kuwin hii game. Wewe unafikiri ubingwa wa msimu huu nani amesababisha kama sio Khalid Aucho? Leo hii tuanze kusema Khalid Aucho anaondoka kirahisi, tuwezi kubali. Engineer ni mtu very, very smart. Umenielewa? Hawezi kukubali kupoteza dhahabu kama ile. Nina uhakika 100% Khalid Aucho atabakia pale. Kwa hiyo atakuwa anapokezana kijiti. Umenielewa? Sisi sasa hivi tumewaambia lengo letu kwenda kubeba nini? Kombe la klabu bingwa, kulileta kwenye ardhi ya Tanzania. Baada hapo 2027-28 tutazame namna ya kucheza kombe la dunia la vilabu.
Mohamed Hussein anahusishwa na Young Africans na katika ukurasa wake wa Instagram kwenye bio yake ameshaifuta wekundu wa Msimbazi. Watu wanamuhusisha kuja Yanga. Hizi taarifa zimekaa vipi kwenu?
Hiyo ndio sababu ya msingi sana. Huo ndio usajili ambao tunatakiwa tuzungumze. Sisi Yanga tulishawaambia pale Simba tunafanya maskani kwetu. Umenielewa? Simba ni mke wa ndoa halali wa Yanga. Niwe na hela nisiwe na hela namtumia. Hawezi kusema eti kwa sababu leo huna hela baba, wewe utatoa tu. Umenielewa? Kwa Simba ni mke halali wa ndoa wa Yanga. Kwa nini nazungumza hivyo? Tulimchukua Chama, wakaanza kuleta chokochoko mzee. Tulianza kwanza na Mkude, tukapita naye kama upepo. Oh, kikaenda kikarudi nini na nini, tukamwambia tulieni. Tukaja na Chama. Sasa hivi tumeenda kwa Zimbwe Junior Shabalala, beki namba 3, alafu walivyokosa akili wale majamaa. Yaani namuita mke wangu ana akili mbumbumbu. Umenielewa? Yaani namtoa Shabalala namleta huku nyumbani kwenye makombe, kwenye ufalme, yani anakuja kukutana na captain mwenzie. Captain wa kule anakuja kukutana na captain wa huku. Yaani captain wa makombe Mwamnyeto wanakaa na captain Zimbwe Junior Shabalala. MVP 2016-17 wanakuja kukutana huku na Mwamnyeto. Unategemea Yanga inakuwaje hawa wa makapteni hawa wanakutana? Umenielewa? Tumemleta huku sasa. Na wao walivyokuwa na akili mbovu, aliyokuwa mbadala wako ni Valentino Noma namba 3 pale Simba. Wamemwacha, wamempa thank you. Simba anarudi sokoni na kutafuta wachezaji hao. Namba 1 na mbadala. Huoni kama sisi tutakuwa tunampiga tu Simba? Napo sasa hivi timu zote, vilabu vyote viko busy na usajili. Wao wanaleta hoja za kishamba za kipumbavu za kwamba tunasubiri chani ndo tusajili.
Chani unategemea mchezaji wa kwako? Mchezaji anacheza chani alishasajiliwa na Yanga. Mchezaji anacheza chani alishasajiliwa na Singida. Alishasajiliwa na Coastal Union. Kasajiliwa na nani? Na Azam. Wewe una chako hapo. Wanaanza kuhangaika na wachezaji wa ndani na ambao hatuna uhakika. Wewe unakumbuka msimu uliopita walimtambulisha nani kutoka Coastal Union? Na mwisho wa siku leo anayuka anaenda kutumikia Azam. Si mnakumbuka? Simba ni propaganda nyingi. Na mimi naomba katika hili, naomba hiki kipande tena mkichukue na mkipeleke vizuri. Na muomba Ali Shabani Kamwe aitangazie, yani aombe, awaambie mashehe, wachungaji kuwepo na siku hata zisizopungua 3 za kuiombea Simba.
Sio Yanga.
Za kuiombea Simba. Wakati wanaopitia ni mgumu. Mateso wanayokumbana nayo ni mazito. Mioyo yao inavuja damu. Hapana, hakuna sehemu pa kujitetea. Kila anaposhika ni pamoto. Namuomba sana waziri wa michezo Ali Shabani Kamwe aweke siku za maombi kuiombea Simba na mashabiki wake. Wakati wanaopitia sasa hivi ni mgumu sana. Vinginevyo inawezekana msimu tunavyoanza kukawa na vifo vingi. Sio kama mnanielewa. Kukawa na nini? Na vifo vingi. Hawa ndugu zetu sasa hivi wako kwenye msongo wa mawazo. Kula kwenyewe sasa hivi imekuwa ni shida. Bado inatakiwa alipe bilioni 67 za mwekezaji. Shida juu ya shida. Utafutaji mgumu. Timu ngumu. Ulaji wa shida. Bado unaongezewa mzigo mwingine. Unategemea Simba inatakiwa ifike wapi?
Tunamsubiri Jayrutty baada ya kuahidi uwekezaji mkubwa sana ndani ya wekundu wa Msimbazi.
Unajua Jayrutty ni Mo.
Jayrutty ni nani?
Jayrutty ni Mo. Jayrutty ni Mo, anawazunguka. Wewe yule mwaya kule blaza. Hata miaka 33 bado nadhani hajafikisha. Hata 33 35 humu hajafikisha. Aseme naiweka bilioni 38 alitoa wapi? Wewe nani niambie rekodi yake, anafanya biashara gani? Yule mwaya anafanya biashara gani? Jayrutty ni Mo. Kazunguka mbuyu. Kwa sababu ndio maana mimi namkubaliki yule nani wa Simba alishaiambia Simba ni mambumbumbu. Simba ni mambumbumbu. Marehemu Mwinyi, rais wa Zanzibar, alisema Simba ni vichwa vya wenda wazimu. Vichwa vya nini? Ndio maana nawaambieni Simba hayuko serious. Hawa jamani mapopcorn. Unajua kazi ya popcorn? Ukiziweka mdomoni kwai kwai imeisha. Hana uwezi kushiba. Ndio maana kila mtu pale anafanya anavyotaka. Ngoja niwaambie kitu kimoja na hapa sasa mjue ukweli. Mnakumbuka alikuja nani hapa kwenye kampeni zao? Mnakumbuka alikuja nani? Mnamkumbuka yule mchezaji Manzoki? Mnamkumbuka? Alikuja kucheza hata Ndondo Cup ya Simba. Naulizeni, Manzoki alikuja kucheza hata Ndondo Cup? Alitumika kwenye kampeni na akapita kama upepo. Mmenielewa? Na akamjaza, akamwandikia vya kuzungumza Manzoki. Tunavyosema hawa ni popcorn, mambumbumbu, wenda wazimu, wako milembe. Tuingie kwenye maombi, tunakosea? Tunakosea. Hawa wenzetu wanahitaji maombi, waombewe. Hawa ni ndugu zetu, tunaishi nao, tunafahamu matatizo yao, shida zao tunazijua.
Hapa hamna kitu. Leo hii mimi nakwambieni, leo hii nikikwambia Simba ni ya familia ya Azim Dewji, kuna mtu atasimama atasema Uchebe umelewa, umevurugwa. Kafuatilie toka Simba imeanzishwa kama imetoka nje ya mikono ya Wahindi. Kafuatilie toka Simba imeanzishwa kama imeshatoka mikononi mwa Wahindi. Sasa hiyo ni timu ya kushangilia? Ni timu hiyo? Ndio maana analalamika tu vyovyote anavyotaka, anawaendesha anavyotaka, ila mijamaa haijui hata kufikiria. Leo inaambiwa mtu anakwambia eti nimewekeza bilioni 20 za kununua hisa asilimia 49 ile. Hiyo 49 umeitoa wapi? Transformation imekamilika lini? Utuambie asilimia 49. Hizo asilimia 49, hiyo transformation imekamilika lini? Na nani amehusika kwenye huo mchakato? Vigezo gani vimetumika? Wale ni mambumbumbu, wenda wazimu,
Uchebe, shukrani.
wapelekwe kwenye maombi haraka iwezekanavyo.
Shukrani Uchebe.
Nashukuru.